Killing it, killing it, killing it, killing it, killing it.
Awesome. Welcome to our channel. We are the Bevanda Masutas. I go by the name The Great Shepherd, and I have my colleague here.
The Cocktail Sensei.
Yes.
Bevanda Masutas is our channel. The Bevanda is an Italian name, and the Masutas is a Japanese name, meaning
It's all about Masuta is a master and Bevanda is beverage, and we are having uji. Karibuni sana.
mm-hmm.
So, tuko hapa kuwapa uhondo, and literally it's all about talking about the beverages that you get to drink each and every day. It doesn't matter ni nini unakunywa. If it's about alcoholic beverages, any beverage, uji.
Any beverage. Mm-hmm.
Ama they say we eat uji. Do we eat uji ama we drink uji? You'll tell us in the comments below.
Mtatushow hapo chini.
So it's about beverages. In short, we are the beverages masters.
Yeah.
And content iko tunajituma vile inafaa.
Tunajituma. Vile inafaa.
So literally, the hospitality is a big industry. And I believe kuna zile vitu zifanya twende tukapiga sherehe, and mko hapo mnapiga sherehe asking for gin, but people don't know what they don't know what gin is.
They don't know what is gin. Wadhani tu Gilbey's ndio gin peke yake.
Gilbey's is the only gin. Nah, not really, not really.
Kuna ziko mingi.
Yeah.
Na by the time tunaendelea na hii channel, mtakuwa mmeshajua different beverages, the types, different spirits, ikuwe gin, ikuwe tequila, ikuwe vodka, anything. Utakuwa tu uko na idea ukienda kuorder kitu yako pale, unajua kenye unaitisha.
Whiskeys, their production processes.
Yeah.
You get to know mbona inanukanga venye inanuka.
Nikunuka ama nikunukie?
Ni kunukia, unajua ita depend kama ita depend on the kind of perspective that you have.
Kwa lesson ya Kiswahili ulikuwa unalala, si ndio?
Nilikuwa nina dose, like I'm very sorry about that.
Haina shida.
Lakini
Kuangalia walimu na rula, wale walimu saba hivi.
narula
Eh? Usikuwe hivyo.
kunukia it is. So ujue why vodka is supposed to be a clear beverage. We'll also get to cover about coffees. Watu tu wanajua kahawa ni kahawa.
Wanadhani tu ikiwa na maziwa hiyo ni white, bila maziwa hiyo ni black tu peke yake, unaona?
Hiyo ni white, ni black. We'll get to teach you about literally on the different kind of coffees that are literally produced in each and every outlet there. Different kind of restaurants, different kind of hotels. Even hadi hiyo chai ya black hiyo mnaitanga strungi.
Okay, so tell us about the Great Shepherd, the career journey, like vile umejituma hadi ukafika sasa place kama hii mahali umefika sasa.
Cha kwanza ni moisturize.
Moisturize. Sips what?
Ni tunasema salad. Salad.
Ah, okay.
Anywho's, I go by the name The Great Shepherd. Nimekuwa kwa career. I think now it's been 4.5 years. Literally, yeah.
2.5 years. Kumbe ni mzee hivyo jamani.
Hey, jamani, kwani umekuwa wapi?
Mimi sijui nimefika 2 years kweli.
Hata hujapona kitovu. Still children.
Ah, bado kitovu haijapona.
Anywho's, tumekuwa kwa career for the last 4.5 years. So literally ni ile umetoka shule, umeingia training pale polite. Yeah, I literally got to train for I think, yeah, 6 months without pay.
6 months.
6 months without pay. Yeah. Kujituma, pay ni constant.
Kujituma tu, kujituma tu. Unatumia tu fare yako unakuja. Kitu tu unatoka nayo ni chakula tu kwa tumbo tu peke yake.
Chakula unajua sasa unatoka kama umeshashiba.
Eh?
So it was about 6 months.
That's when I got to get into the industry. So hapa ndo tukapigwa kidogo na COVID. Katushamura ikatupiga viboko kidogo. Then I think hapo ndo that's the longest time nimekaa nje. Because it started around 2019, yeah, 2019. Yeah, 2020 tutacount ama ni June ya COVID. Haya, sawa, 2029.
Si ulikuwa unafanya service kwa nyumba bado, like unajiserve ama hukujiserve kwa nyumba?
Hapana, kwani kama nyie mko na wapoa.
Eh, jamani. Hadi ulianza hii maneno kitambo hivyo.
Mapema ndo best.
Mapema ndio best.
So 2019, no, yes, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, hey, 2024.
Ah. 6 years.
6 years, man.
Ah, we ni mzee, unafaa uretire next year. Next year uretire.
A promotion. Ndachukua ya GM.
Ai, bado unafaa uende mtaa sasa. Hey, unafaa uende tu mtaa.
It's been 6 years, yeah?
So ukisema umekuwa kwa industry for 6 years, umekuwa ukifanya like department, unaweza kuwa unatuambia umekuwa industry for 6 years na ikuwa ulikuwa security na ama ulikuwa tu mtu wa kufagia tu hapo tu?
Baba, mnafagia. Anyway, so being in the industry for 6 years, I started from the accounting department. Nikaifanya for 4 months. From there nikaingia cost control. Did it for 2 months. Then COVID literally hapo hiyo ndo time ilikujanga na ikatumess up. So when I went back, I went back in the service industry. So vile nikaanza service, I started in the banquets. So literally, the food and beverage. Okay, hotel iko na around seven departments. Starting with the food and beverage, we have the housekeeping and laundry operations. Kuna cost control, kuna the accounts department. Nini ingine tumewacha? Hizo ni ine.
Umetaja housekeeping,
Housekeeping nimetaja, and then kuna front office,
security, ama security ikuangi?
security,
Ama hiyo ni department ingine tofauti?
any department ingine tofauti.
Eh, jamani, yenyewe if inafaa ikuwe part of the nini, siju like kwani CSO anakonga like si ako kwa hiyo hoteli ya department security?
By the way, yes, security department, yes, okay, yeah, sawa, security, and then we have nitwaje, we have the maintenance, the engineering and maintenance.
Okay.
So those are seven departments. So ukifanya training una going through hizo department zote.
Through hizo departments zote.
But yeah, currently the country we are living in, it's all about kama uko job. So I started in the accounts, then nikaingia cost control, then ndo nikaingia service, nikaanza na BQ. BQ is the banquets department.
So BQ ina deal na nini?
So aya, so banquets ni they deal with the in short ni banquets and events.
So it's more of conference setups.
Yeah, it's more of conference and it's more of conference. It's more of events. If you have a birthday, if you have a baby shower, if you have a wedding, if you have a celebration event that you wanna nini. So banquet sasa hapo ndo hiyo ingililia, literally getting to set up the kind of setup that you're literally going to go through. If it's in a room, kuna hizo setup kama fish, kuna hiyo classroom, kuna the round tables, everything is just literally engaging in terms of the banquets.
Okay.
It's literally bringing the life of an event in terms of the setup.
Okay, like in terms of the setup, like ikae lively kabisa, like mpaka ukiona tu hivi inakuwa na attract too much yani.
Yes, the first thing that you get to see once you get inside the event or inside the room that you're going to take through. So then after that, that's when you get to do the service of the food and the beverages that you guys will be doing. And that's where most of the that's where the menus come in.
Okay.
So that's where we do the table dot menu, since it's a buffet on selected foods on which the chef anaweza kuwa amewapangia ama kulingana na still na budget yako ya mfuko.
Alright. Mtu ako allowed kuchanganya chocolate na uji? Sitakuwa cocktail.
Itakuwa cocktail. Sawa, cocktail sensei.
Okay.
Chocolate na uji.
Chocolate na uji,
They're both beverages.
zote ni beverage. Hii ni light, ingine ni dark.
Hii ni light, ni dark, moja ni thick, ingine ni petite.
Ah. Ingine ni petite. Lakini petite hapana. Wacha tu ni deal na vitu thick. Juu ndo nimezoea.
Haya.
So when you get to now, that's all about banquets. So hapo ndo table dot menu inaingilianga, and then probably tukiendelea nitawaambia kuhusu a la carte menu. Tuko na content.
Yeah, already tushajua the great chef ni nani.
Yes, yeah, so that's all about hapo ndo nimekuwa, and then
Hapo hiyo ndio growth yako in terms of the hospitality career, right?
hapo ndo ilifika. So then from there, so ndio nikapata job ingine, which included, sasa hapo ndo nilikuja nikaunganisha the banquets and the a la carte, now serving guests from different kind of outlets, restaurant, may it be probably a steakhouse, if you have a pool in your area, probably where they'll come and sit, get to introduce the menus to them and serve them. Yeah, kama hizo. So hadi sahii hapo ndo tumekwamilia, hapo ndo tumekwama, hapo ndo tumeanguka hapo.
Umeangukia hapo, yani umeanguka nayo hapo. Okay. Alright. Sasa mnataka kujua anything to do with the Cocktail Sensei ama yeah, ashajiuza.
Tuchapie
Ashajiuza, yani tuseme tu wanamjua huko nje.
wanamjua tu huko nje.
Wanasikianga tu story zake huko nje, si ndio?
First of all, hebu kwanza tuambie kwa handle yako tutakufollow wapi?
Mimi mtanipata IG, The Cocktail Sensei. Hapo ndo utapata kijana alikuwa amejituma kufanya fanya mambo na bado anajituma kutoka 2021.
Aya, so tupatie hiyo journey basi, at least watu wajue.
Hii journey ya kukuwa mixologist haijakuwa rahisi.
Wewe ni mixologist.
So mi ni mixologist. That's why they call me the Cocktail Sensei, because when it comes to cocktails, I am a master. Hiyo hapo ukifika tu unataka cocktail yako, it doesn't matter unataka yenye inakufanyia, inataka ureact aje. Ukitaka tu ile ya kujituma, hata ile pande ingine, we kuja tu unione.
Pande gani? Ama atatuambia kwa comments.
Watatisho hapo ni pande gani, wanazijua kina Negroni au watu hapo.
Aya.
So my career kama mixologist ilianza back in 2020. After nimeng'ang'ana, COVID imepita. Okay, before sikuwa msee wa hii hospitality, kule msee wa kujaribu jaribu sukuma troli hapa tao, pitana pitana na wase.
Wasiulize unafanya nini huko shughuli zote.
Niko tu shughuli zote kidogo kidogo, nimewapakapaka makeup hapo Dubois. Nikafika, nikaona hapana, hii kupaka makeup wapo wataanza kufanyiwa hizi vitu mtaani ama wataanza kujinunulia wanajifanyia mtaani, so lazima nifanye kitu yenye itanilipa baadaye na yenye itaishi kunilipa until hata nikitaka kumove outside the country bado nitakuwa najulikana.
Haitoshi.
So 2020 hapo ikiisha, kajitumatuma hapa na pale, kaenda Nairobi Bar School, one of the best, kapiga diploma in professional bartending and mixology. Sasa hapo ndio the journey kama Cocktail Sensei ilianza sasa. Kajituma miezi zangu 6 pale, training hapa na pale. Oh, sikuwa najua hata whisky ni nini by the way nikianza hii story. Nilikuwa tu najua tu kitu ya brown hivi, hiyo ndio whisky sasa.
Ndio maana tuko hapa. Hiyo ndo whisky.
So hata ungenipatia tu Captain Morgan ama cognac, yeah, hiyo bora ni ya brown, hiyo ni whisky sasa.
Cognac ama cognac bora tu ya brown. Sasa tuko hapa kudistinguish between the three.
So tuko hapa sasa juu sasa hiyo time na mimi hatukuwa tunajua hizo vitu, lakini saa hii sasa ukiniuliza uniambie cognac hii, hata unifunge macho unionjeshe, nitakwambia hii hata harufu.
Tuko tunajua ama hata harufu.
Mwambie inaitwa mnuko ama ni manukato ama ni nini, inaitwa nini?
Inaitwa harufu.
Harufu. Hii harufu ni ya Remy Martin, nitakwambia hii harufu ni ya Martell. Hii harufu hii nasikia ni ya Hennessy. So like imekuwa tu hivyo, nikapiga tu mixology hapo, ka diploma kangu kasafi, nilijituma.
Ulijituma.
Ukiuliza tu daro watu tulikuwa nao, walikuwa wanadhani huyu kijana ni kama ametoka kazi akakuja kurudia kusomea hii kitu.
Akakuja kurudia shule. Show off.
Lakini walikuwa wanaona tu niko juu mwalimu akiuliza maswali, baba tupe recipe ya nini? Kijana ashainua mkono, lakini sasa ningefanya nini na hawataki kuinua. Sikuwa kiherehere, lakini juu wako wanainua, so ilibidi tu nijibu.
Uinue.
So nikajituma. Okay, after nimemaliza course yangu ya mixology, okay, mi nilikuwa tu nimetoka hapo tu nimejiamini na way that nilikuwa nimesema sitaenda kufanya ati hizo mambo na trainee ati nini. Nipatiwa tu barua, nikaenda nikaiweka home. Ile ya kwanza before certificate zitoke, ile unapewanga like uruhusiwe kufanya internship.
Ni interim. Ni interim ya kazi.
Hiyo sasa.
Ni kama deputy certificate au?
Deputy certificate.
Deputy certificate, si ndio? So mi nilipewa, nikaenda nikaiweka mtaa, nikasema, ah, si hii kitu naweza piga tu nikishaonyeshwa cocktail mbili tatu vile zinatengenezwa huko kwa kwenye naenda kufanya kazi, si nitapiga. First interview nikaendanga, nikajituma, nilikuwa nimevaa tu kasuti fulani hapo, na ndio ilikuwanga tu moja ya kwenda kase fulani tu, amevaa suti, kiatu amevaa, alafu tu socks ni tufupi, so na trouser ni don't touch.
Kase, kase. Kase watao. Nita don't touch.
Ai, kidogo kidogo kuwakunywa kuwakunywa, wakakuja wakaniambia yenyewe.
Kidogo kidogo huko ya odi.
So mi nikaenda tu after nimeweka deputy certificate mtaa, kaanza kutafuta wera direct. So nikaenda first interview, haikufail, ilicome through, nikapita nayo.
Yani ya kwanza.
Hiyo ni ya kwanza.
Mungu ni nani?
Mungu ni nani, ana come tu through. Kijana ametoka kusukuma troli, kupaka watu makeup huko, akapita na cocktail mbili tatu pale kwa training, ashaiva.
Ashaiva.
Ndio interview ya kwanza. Akaulizwa maswali, wakaona huyu kijana ni kama ako sawa, akanipiga wera one of the best restaurants in Nairobi.
Kuna vile Aha.
Nikapita nayo, nikajituma, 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 nikakaa, nikaona hapana, hii haibambi. Ki three star fulani hapo ndio kina nice, wacha niongeze skills. Nikapiga move, nikaenda hapo, nikakaa kidogo, nikamwacha sasa niingie kwa mapangi ile pande ya West sasa. Sasa huko sasa ndio nilienda nikaiva, ukapata tu naungua tu, natoka tu moshi tu, yani tu wakisikia Cocktail Sensei yako shift, tunataka kuenda home, huyo ndo tunajua zake ziushika.
Unatoka unaungua yani kuiva kia nani? Tunataka huyo.
So nikajituma, nikajituma from hapo West si kutoka, nikaingia one of the five stars ziko hapo, nikajituma pia, nikakaa nikakaa. Okay, imekuwa tu transition from 2021 hadi saa hii, it's been 3 years, right?
2 years, yeah.
So nimekuwa tu like nikipiga zile steps yenyewe unaona hii ni kujituma, juu kama singejituma labda hizi cocktail ningekuwa nazionea tu pia mimi kwa resto za watu wengine, ama ningekuwa naona tu kwa mapicha tu mahali tu.
Ndio sasa.
So nikajituma, hapa ndo mimi niko
Eish. Kujituma ni constant.
kujituma tu na God, favor ya God manzi, ukora kidogo tu.
Na ukora kidogo. Usitafutwe na DCI.
Musijaribu, mimi bado sijafika hiyo stage yenu, musijaribu nitafuta mimi.
Haya.
So hiyo ndio imekuwa journey ya Cocktail Sensei. Okay, nimekuwa tu nikiona hizo changes zina happen tu haraka hadi hey, mwenyewe maombi na work ya madhe, lakini sasa ya madhe kwani ifiki pande wapo?
Mambo ni muhimu. Wanasema this voice at declaring getting 100K. The power of the tongue aisikia 100K.
Manze, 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 tunashukuru tu pali imefika sahi.
Lakini tunashukuru tu. So,
God ni moisturize the intestines zisisikie ni kama tumeziacha nje pia.
Ni God manzi. To moisturize kidogo. Anywho's. Yes. Again, talking of beverages, I know kuna zile setbacks we get to go through. Like, what was your greatest challenge or you get to face maybe when you're starting the mixologist journey, when you're getting there, ni challenge gani you get ku encounter sana? Maybe kuna msee pale anajaribu kuona venye atajituma through this journey of beverages and getting to be a mixologist. Na yes, I know si wote tunajituma to get the big money and everything, but what was your greatest challenge you get to encounter?
Okay, mi naweza sema mixology itself ni art. So in art lazima ukuwe creative, na as much as unakuwa creative, lazima ukuwe na ile confidence ya whatever I'm creating is something yenye like as long as I feel like taste wise iko fiti, nitakuwa na ile confidence ya kupresentia mgeni nimwambie hii iko hivi na hivi na hivi. So the greatest challenge nimepatana nao ni ile like umejituma yako yote, umechukua, umechanganya vitu zako pale, unajua ule msupa Atafurahia.
Tafurahia.
Hey, kidogo kidogo umeenda umempatia tu na wewe umempea tu, like ulikuwa wadhani maybe anapenda vitu sukari sukari. Hey, akwambia, "This is too sweet.
This is too sweet.
This is too sweet."
Na vile kijana amejituma.
Hey, na vile sahii umejituma tu, umemtolea like na roho yako yote, like ni kama umechukua roho ukaweka kwa shaker, ukaweka kwa ice cubes, ukashake tu vizuri na ukamweka hiyo roho kwa glass, kwa those strainer, na ukatumia ile ingine fine sieve kwa shake na ukamwekea kwa meza nayo ukamdungia tu kagarnish pale.
Ukaeka ndani. Oh, kwa Hawthorne strainer. Expensive. Garnish pale kidogo kidogo.
Ai, sukari moto. Naona tu nijiuliza, jamani, sasa nitaongeza chumvi ama niendee Royco jikoni ama nifanye nini? Lakini tu una understand tu juu si kila siku itakuanga Christmas, like everything inatoka inakuwa perfect ama nini ama nini. So unajituma tu, unasema, si leo nimedisappoint, ashaniambia hiyo cocktail imekuwa too sweet, so next time nitatry isikue sweet, isikue too sour, like make sure nimebalance.
It's too sweet. Ah.
Na maybe sometimes unapata like if ni mgeni, unajua as long as cocktail yenye unampatia si classic, because the classic utaitoa the classic way bila kutumia your nini, vitu zako zinataka kuongeza.
Yeah.
So if ni classic, we mtengeneze vile inafaa. If atasema iko sweet, then utaambia tuongeze kitu fulani, but kama ni signature, video may come through na kuba.
Haya. Nitakustop hapo kwanza kidogo. Talking of classic signature, I always heard about something called contemporary. What are these?
Okay, for the classics, tunasemanga classics ni zile cocktails zenye ziko recognized worldwide, like
In layman terms,
kila mahali, like ukitoka hapa uende US useme nataka cocktail fulani na usikie unatolewa na msee anajua recipe, hiyo ni classic.
kila mahali.
Na most of the popular classics, I think unazielewa, si ndio?
Mi naweza kuwa nazielewa, lakini bana pale kuna mori fulani tu anashindwa
Kuna mtu tu anaona tu ikikuja hivi ni cocktail, ajue ni cocktail, bora tu imechanganywa na vitu.
hiyo ni cocktail bora tu inashukisha wapoa pale ndani ya klabu nini nini cocktail, lakini ajui cocktail ni gani, ajui kama ni classic, ajui kama ni signature. Nataka utu break it down, utuambie literally, like hata akipatiwa menu anajua classic, anaweza differentiate classic ni gani na contemporary ni gani na signature ni gani. Nataka to take through between the three of them.
The three of them. So first of all, we should understand the classics are the one which are recognized worldwide, right?
Yes.
Then when we go to the contemporary cocktails,
That means recipe zake hazibadiliki.
for the classics the recipe haibadiliki. Then when we come to the contemporary cocktails, hizo zikuwa a twist of the classic cocktails.
Give us an example
An example of a contemporary cocktail.
of a classic and a contemporary.
Okay, a classic, you can do a classic margarita, that is the Jose Cuervo, the tequila blanco, the orange liqueur, and the lime juice, right? And you serve it in a margarita glass and a garnish of maybe a lime wedge or a slice, right?
Glass.
With a salt rim.
Rim.
So once I come and take this margarita and decide to maybe remove the tequila and do some maybe, let's say, a rum or a whiskey in it. Something with a sweet and sour. It's something with the orange liqueur and the lime juice, right?
Yes.
And maybe I change the base spirit, which is tequila, and add something like whiskey or a locally made spirit from maybe from Kenya, the likes of Kina Chrome, nini nini. Nikishai twist from classic, nikishaiweka vitu zangu kidogo tu, like ijatoka kwa ile recipe, lakini imesonga tu kwa hii pande ingine kidogo. That's what
Umebadilisha from tequila to yes, a vodka.
from tequila to maybe chrome, like kitu tu tofauti ya vodka, vitu kama hizo, of which unapatanga, unaweza pata kuna classic margarita yenye ukikuja kwa gin utaipata kama kitu kama White Lady, unaona?
White Lady. White Lady ndo nini?
Eh, White Lady is a gin based cocktail, classic yenye iko na gin, that is orange liqueur yenye ni Cointreau and lime juice, right?
Lime juice, yes.
So unaona zinakaribiana.
Zinaitamari.
Nikikuja kwa vodka, ndakuja nipatane na kina Kamikaze, right, yenye iko na Bordeaux, iko na hiyo orange liqueur na lime juice, right?
Kamikaze, yes. Na lime juice.
So like kutoa hiyo kitu from classic, huwezi change to the base spirit to something else, to like utoke from tequila To gin, cause bado utakuwa umekuja na classic.
Yes.
So the only thing unaweza ifanya contemporary ni uweke kitu yenye ijakuwa hapo, yenye like kama ni whisky, unajua hii whisky ijaitumika kutengeneza.
Classic cocktail fulani with the same recipe.
So tunasemanga tu contemporary ilikuwa twist of classic cocktail.
A classic cocktail.
Ni classic umetwist kidogo. Unaweza chukua hata hii margarita, useme wacha niongeze kitu fulani, wacha niongeze maybe strawberry kiki, yeah, hivyo ni ka twist tu kidogo.
Makibulu curacao hivi.
That's what we call the contemporary.
Okay.
Yeah.
Na signature.
When we talk about the signature, signature is something you yourself ume come up with.
Sasa hii
This is a signature.
inaweza kwa signature cocktail juu unajua hapa vitu tumeweka hapa ni ujipawa.
Hii ujipawa inajulikana kila mahali. Tuseme tu ni hii, by the way itaanza kuexportiwa.
Hii ni classic.
Hii ni classic, hii very soon, very soon.
Locally made uji.
Locally made. So hii wataanza kuexport very soon. Wakishasikia zile vitu vijana wanafanya nayo huku nje. Ai.
Vijana ujipawa kidogo.
Hizi wanazituma huko huko mahali wanashindwa na kazi. Ni country gani nilisikia wana outperform?
Sijui walikuwa wamesema ati every kid that you get to have, the government get to pay you. I don't remember which country it is, lakini
Tutaenda tukalipo huko juu kwa sababu na hii kitu unaenda tu unauliza unataka wangapi?
Google itafanya kazi yake. Like, unataka wangapi?
Unataka wangapi? Unaona kuwapea tu.
Pewa. Pewa.
Ushai watch another documentary hapo inajiita A Father of a Thousand Kids.
Double double.
Utaipitia tu uone like umse tu hadi ana deliver hizo vitu tu like hapa tu chukua chukua.
Chukua.
So tumeshamaliza hiyo, so tuko kwa signature, right? So signature ni kitu yenye umekaa hivi ukafikiria, na nikichukua ile chrome yangu kuja nichukue majani chai, tea leaves, ikuwe green tea, ikuwe tea leaves gani, Earl Grey, hizo flavors zote, si ndio?
Tea leaves. Hibiscus. Kwanza kile ki
Hibiscus, kitu fulani hapo, uchukue hibiscus umeweka strawberry. So ukichukua hizo vitu zote alafu kuwe na inspiration. Kuna siku fulani mpoa wangu tulikuwa amevaa dress fulani ya pink, si ndio? So what if ni come up na cocktail inakaa hiyo dress na ni top up na kitu yenye vile ni light skin, ni top up na kitu light huko juu, unaona?
Huko juu and then ikuje ikijilea chini chini.
Ikuje
Tutaonyesha hizo vitu.
imejilea, right? So utakuwa unasema like hapa niko na inspiration behind kutengeneza hii cocktail, na nimechukua nimetumia recipe zenye zinajaribu kuleta the inspiration, the theme ya hiyo inspiration naongea kuhusu, unaona?
Okay.
So like nitakuja ni mix vitu zangu. Hiyo dress maybe ilikuwa ya pink, kale ya kachini ka pink, huyo mpo alikuwa light skin hapo juu, unaona?
Hapo juu.
So hiyo ndio tunaitanga signature. Like you come up with your own ingredients, you come up with your own recipe, and you come up with your own inspiration behind that cocktail, and you come up with your own name.
Behind that cocktail. Ah.
So hapo that is what we call signature.
Cocktails. Ah.
So unaweza tu umekatengeneza tu hivyo, umekalea mpo anaitwa Peanut, ndio hiyo, piga yeye hiyo hiyo sasa, mpatie hiyo.
Piga yeye. Vile inafaa.
So hiyo ndio tunaita signature sasa.
Okay.
Yeah.
Awesome, man. So, tutapunga hewa kidogo and we'll definitely come back with the things that we get to go through inside the hospitality industry.
And we might also have to talk about the advantages of working in hospitality, like the good things hapo,
Nini nini na disadvantages.
disadvantages pia lazima tu utapata kuna yeah.
Every good thing has a setback yake, si ndio? Haya. I'll be back. Yes. Welcome back. So we are literally umemaliza signature cocktail yako.
Cocktail yangu na deal na hebu wakumbushe jina, labda wamesahau.
Yes, it's the Great Shepherd back on the signature cocktail.
Kumbushe jina. And
Tuko na nani?
it's your favorite mixologist, the Cocktail Sensei.
Hmm?
Tuko hapa na hii ni classic. Tumesema ni classic kama signature.
Mm-mm. But hii ni classic juu ya Kenya.
Classic ya Kenya kwa sababu design imesonga hii mtaa.
Hey.
Hey, wanajituma na
Mkitaka pia plug wa Ujipawa, we got you.
hiyo namba iko hapo. Hiyo namba iko hapo.
Hiyo namba unacheki hapo.
Eh?
We got you. Anywho, so literally on the background we have Stephanie. What do you have for us, Stephanie?
Woi, chenye nataka kujua is What inspired you to be a mixologist? We can start with you.
Well, what literally inspired me to be a mixologist is yes, sometimes umeingia shift, uko night shift kwa solo, and despite you having all that good knowledge, getting to know them in soft copy, the theory, let me call it the theory. Uko na theory ya beverages, uko na theory ya cocktails, but literally you wouldn't do the mixing itself. So is this one day, I'll give you a story. Is this one day that one night, because I was alone, and then umebaki night shift, uko peke yako, and then a guest came literally. Then she asked, "Can we get some cocktails?" And I had to literally tell the guest the bar is closed, yet the hotel runs 24/7. And at some point it felt embarrassing. As a salesperson, as a service personnel, it felt embarrassing na nilijiuliza, ni nini hii? Kwani ni rocket science? Kwani ni Elon Musk anatengeneza hizi vitu? How bad can it be? And actually I challenged myself and I was like, I have to take that initiative, ni go direct to the books, go back to the drawing board,
Restructure.
restructure and conquer.
And conquer, right?
Wewe, nimekumark hizo cocktails, nimekumark wewe.
Kwa sababu hii kitu wewe nimekuma.
And nikaenda nikaanza kuzilearn, and it has literally boosted my confidence in terms of selling cocktails. No matter whether the bar is closed or it's open, I can go back to the bar, make the cocktail as per the expectations of the guest or as per the recipe. Because like we've talked about the signature cocktails, if they are asking for a classic cocktail, I had to learn on how I can make it. So nikaacha kufeel hiyo embarrassment ya sijui kutengeneza hizo cocktails. So that was my greatest inspiration, and right now I can say thanks to the cocktail sensei, mazee umenishikilia sana. Salute.
Tumejituma pamoja.
Tumejituma pamoja. Sahii mazee hakuna cocktail siwezi tengeneza. And if you're out there and you need service personnel people, I'm a mixologist. We're literally here. Namba unaiona hapo chini. You can literally get
Taka tu tukupige tu ka event kako kasafi. Leta chrome, leta chrome, usiogope.
polite.
Leta chrome. Hiyo kesi unaogopa kuleta, itatoa cocktail moja. Hawatajua.
Safi.
They will not know. Hawatajua hiyo ilikuwa chrome. Ilete, tutaunda cocktail moja safi, we got you.
Yes, we got you. Handle is The Great Shepherd. You can find me on my Instagram, Facebook, even get back there at the YouTube channel. Utanipata hapo. So you can reach out to us. We are the Bevanda Masutas, and that is basically the inspiration behind cocktail making. Mazi, it's been a journey.
It's been a journey.
What was yours, Cocktail Sensei?
My inspiration being the mixology and everything.
Yeah.
Okay, for me, I do believe mixology itself, it's art. So I do love art because the art gives you the opportunity maybe to meet different people and maybe to be creative in your own way. And also, I wanted the exposure that comes with being a mixologist. Yeah, my guy about the Great Shepherd has already talked about the other inspirations behind being a mixologist. So for me, it's been a art. It's been the creative journey and the exposure and the meeting new people and whatever. Like you, it's a journey and it's a creative journey where you have to come up with your own things, the art and everything. So for me, I've always wanted to be that person who can come up with something. So tukijituma hiyo design, hata unaweza shtukia tu tumecreate muratina yetu yenye ni kama cocktail na tumeiweka kwa can.
Yes.
Yeah.
Get ready for that.
Okay. Yes.
So, tukimalizia, what was your inspo for Bevanda Masuta? How did you come up with that?
Well, getting to think of it, by the way, hatukuwa jaba, tulikuwa sawa.
Tulikuwa jaba ama tulikuwa sober? Tulikuwa sober.
I think ilikuwa okay, we got to sit down. Okay, despite this being an inspiration, and despite it being an educative session and us sharing our events, us sharing about our experiences inside the industry, ilikuwaga a point where we were like, what can we do to make an extra coin?
Yeah, and what can we do to reach more people out there wenye hawana hiyo knowledge ya beverages, wenye wanataka kujua about the hizi mambo na hotel industry, whatever they do, the things they do, kila kitu yani like tulikuwa tunataka like we share, we reach some people wenye wanataka kukua na hizo ideas about the beverages and everything to do with the mambo na foods na hizo production ya anything to do with the bar side ama let's say restaurant hivyo.
Yes. Yeah.
Yeah.
So yeah, despite reaching out to people, despite giving them that idea, giving them the knowledge, I'm sure you might be there and you literally wanting to engage yourself in a party, or you are literally looking forward to engage yourself in an event, and you're looking for mixologist. This was also an inspiration, letting the people to get to know about us, letting the people to get to know about what we do, about our skills, about our knowledge. And it is also a way of teaching people things that they don't know, because as much as people can talk about beverages, you go out there to club, unaenda kupiga tu sherehe za kwako, but watu wengi wanajua tu mi kunywa whisky, but hawajui whisky kwenye inatokanga. So as much the inspiration was to teach people about the beverages, we are literally, there's a way of getting to tell you people that we are the Bevanda Masutas. We are the beverages masters. We're here. We got you. Any events that you've got, any party that you've got, we got you. It doesn't matter what are the budgets that you've got. We can always work around whatever that you've got. And I, the Great Shepherd, and I have the Cocktail Sensei.
The cocktail sensei.
That was literally the two reasons, the two inspirations that literally got us there to get to.
Okay, I wanna add something on that. There's this moment nilienda a certain restaurant and then kuna huyu tu waitress ni mrembo tu vizuri, ni kama alikuwa kasee, by the way, alikuwa tu kasee fulani, so alikuwa tu like color ni ile tu like, alafu nikamuuliza, "Mko na whisky gani?"
Mali safi chito. Alikuwa kase. Wakamba, kila nani Wakamba na urembo. Yellow yellow.
Okay, mi am a fan of whisky, of which hizo pombe zingine naweza kunywa. So nasemanga simba akikosa nyama anakula nini?
Anakula nyasi.
Sasa hizo zingine ndio nyasi yani.
Nyasi.
Sasa so nikauliza huyu madam, she was very pretty, nikamuuliza, "Yo, mko na whisky gani?" Huyu madam ako pale like ameshine na mimi, ananiambia tuko na Martell kama whisky.
Wow.
Like nikasema, huyu yes, kwenye naanzisha hii podcast yangu ya Bevanda Masuta, tamtumia link wa kwanza, kwa sababu like nataka msee kama huyo acha kujiaibisha na hiyo urembo yote. Like manze, knowledge ifanane na nini, like huku unajua tu like wote na urembo wezi zikuwe tu hivi.
Akili ambatane na urembo.
The moment tu unaenda kufika kwa mgeni hivi, like unachukua order, upata hata uhitaji menu. Mgeni amekuja amekuuliza, "Mko na whisky gani?" Na uko na ile utamuuliza, "Unataka Irish, unataka American, unataka Scotch, unataka single malt ama blended?" Like uko tu uko na hizo my ideas.
Umeiva.
So like the inspiration ya kutengeneza hii channel na hii podcast ilikuwa like we make you know Whatever it is that you are consuming na whatever it is you as a beverage master, 'cause the moment unatufuata tu hivyo, tukienda kumaliza pia utakuwa Bevanda Masuta, utakuwa tu like tuko flow moja.
Utakuwa tu tunapelekana hivi.
So hiyo ndio ilikuwa inspiration, like tunataka tuwafunze. Na kuna ile time tu unaingianga tu, umeingia tu mtaa, like uko kwa simu kuongea naongea tu na mpoa amekubo ashida, utadu pitia tu pale kwa channel, ona vitu mbili tatu.
Amekubo.
At the end of the day umelearn. By the time unaenda kulala utakuwa unajua, whisky ni gani, hii whisky imeclassify into which categories. Nataka vodka, hii vodka imeclassifyiwa kwa category ya premium, ni basic kama ni the standard vodkas. Like utakuwa tu like uko na hiyo knowledge. Sisi tunataka kutoka tu like ukiwa tu pale maeria umetulia, unaweza pitia tu ujue something, unajua niko na knowledge ya kitu fulani. Juu sahii industry ina advance, good things are coming to Kenya. Like watu wana come up na different cuisines, wana come up na different cocktails, vitu kama hizo. So sisi tukaamua tu tujitume, tuwaekee ka kitu pale kwa social media, mkuwe mnaziona tu.
So basically that is the inspiration. And get ready for the next video. We will be literally covering up all the base spirits before we get inside the cocktail.
Okay, can you give them the idea of the spirits we'll be talking about?
Aya, base spirits, we've got whiskeys, we've got tequila, we've got vodka, we've got liqueurs, nini tumeacha?
Cognac, gin.
Cognacs, gins, brandy.
Yeah.
Hizo ndo tutacover. So just keep up on channel and subscribe on that button.
See you next time.
Time.